Kitendo cha Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa kwanza mwanamama wa Chama cha Mapinduzi na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni alama moja muhimu sana katika historia ya nchi yetu, kwamba kwanza imeonyesha namna gani chama hiki na taifa hili lilivyo matured, ambalo linaheshimu kwanza misingi na taratibu tuliojiwekea, lakini vile vile linaheshimu na kuthamini mchango wa mwanamke. Historia ya CCM na ya nchi hii, harakati na mchango wa wanawake katika mabadiliko mengi sana, ipo historia toka enzi za kina Bibi Titi. Kwa hiyo Mama Samia kaenda kucement nafasi ya mwanamke katika jamii ya Kitanzania, kwa sababu ushiriki wa wanawake katika reforms nyingi umekuwepo. Na huwezi kuongea nchi hii, huwezi kuongelea TANU, huwezi kuongelea ASP, huwezi kuongelea CCM bila kuzungumzia mchango wa kina mama katika mafanikio yake. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Lakini la pili, it tells kwamba Samia ukiangalia historia yake alikotoka mpaka leo alipo, ni mtoto wa mtu wa kawaida tu wa Kizanzibari. Amestruggle, amesoma katika misingi ile ile ya kawaida ya mtoto wa Kitanzania. Amefanya kazi katika civil societies. Ni ukimsikiliza hotuba yake, kila anakoongea neno haki alikosekani mdomoni kwake. It tells background yake alikotoka, na inaonyesha taswira kwamba Tanzania is the country of possibilities. It depends na wewe mwenyewe unafanya juhudi namna gani. You can be anyone in this country.